Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kifuniko cha LCD, hakikisha unakuwa na vifaa vyote unavyohitaji. Unahitaji screwdriver ya nyota T5, screwdriver ya kawaida na kifuniko kipya cha LCD. Pia hakikisha unakuwa na eneo safi na lililo na mwangaza mzuri ili kufanya kazi yako iwe rahisi. Hatua ya pili, kwanza zima kompyuta yako na uondoe betri. Hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya kazi kwenye vifaa vya umeme. Piga kifungo cha kuwasha kwa sekunde kadhaa ili kufuta umeme wowote uliobaki kwenye kompyuta. Hatua ya tatu, tumia screwdriver ya nyota kufungua screws zote zinazoelekea kwa kifuniko cha LCD. Hakikisha unaziweka screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kufungua screws hizo, tumia screwdriver ya kawaida kuondoa paneli ya nyuma ya kompyuta. Hatua ya nne, baada ya kufungua paneli ya nyuma, utaweza kuona kifuniko cha LCD. Kifuniko hiki kinaweza kuwa na nyuzi kadhaa zinazoonekana. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha LCD. Kumbuka kuchukua picha au video ya hatua hii ili uweze kurejelea jinsi ilivyokuwa awali unapoweka kifuniko kipya. Hatua ya tano, baada ya kuondoa screws, sasa ni wakati wa kuondoa kifuniko cha LCD. Kifuniko hiki kinapaswa kutoka kwa urahisi, lakini usiingize nguvu nyingi ili usiharibu sehemu nyingine. Ikiwa unapata ugumu, angalia kama kuna screws zaidi au nyuzi zinazoshikilia kifuniko. Hatua ya sita, pakua kifuniko kipya cha LCD. Hakikisha kifuniko hicho kinafaa vizuri na kina ubora mzuri. Wakati wa kuunganisha, hakikisha unafuata hatua ulizozichukua wakati wa kuondoa kifuniko cha zamani. Hatua ya saba, baada ya kufunga kifuniko kipya, funga screws zote kama ilivyokuwa awali. Hakikisha umefunga vizuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Hatua ya nane, funga paneli ya nyuma ya kompyuta na kufunga screws zote kwa usahihi. Hakikisha umefanya kazi hii kwa umakini ili kuepusha matatizo ya usalama. Hatua ya tisa, weka betri na kuwasha kompyuta yako. Hakikisha kifuniko kipya kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Angalia kama kuna matatizo yoyote kama vile mng'aro au kelele zisizohitajika. Hatua ya 10, ikiwa unakabiliwa na matatizo yoyote, unaweza kutafuta huduma ya uchunguzi wa bure kutoka kwa wataalamu wa vifaa vya kompyuta. Pia, huduma ya kuchukua nyumbani inaweza kupatikana ili kufanikisha mchakato wa ukarabati kwa urahisi zaidi. Kumbuka kwamba bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.